Tuweze kuongea naye machache kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa, lakini pia na harakati za mziki zimeishaisha vipi, maanake mwanetu yuko kimya sana, tumuelewi. So cha msingi ni kutufuatilia tu ili uweze kufaidi vyote vinavyoweza kuendelea. Cha msingi we kameramani, njoo njoo hapa. E bwana, hii ni industry ya Big P. Big P na kaza. Huu ni usafiri wake Honda aina ya XL 258. Unyama huo. Director, naomba usogee kidogo tuweze kubisha hodi hapa kama yupo, tujaribu kuongea naye. Eh? Ndani kunasikika mziki mkubwa. Okay. Okay bwana, ngoja tugonge kwanza hapa. Kama atafungua tupige naye story. Hodi. Hodi. Eh bwana, kaitikia, kaitikia. Fahamu leo ni siku ya mfano wa kuzaliwa mwanetu, leo kazaliwa upya. Sio yupo. Hello, hello.
Ya kaka.
Big P, Big P na kaza.
Niambie. Unaona fresh?
Kama kama mzee.
Vipi pandizo?
Da, bwana unyama.
Eh.
Eh.
Unaona fresh kabisa?
Fresh kabisa. Mambo vipi kaka?
Ah, mimi nashukuru, labda wewe.
Mimi nashukuru niko vizuri.
Vipi pandizo?
Unyama. Bwana leo ni siku.
Basi karibu, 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 karibu kabisa, karibu, karibu, karibu.
Okay, asante, asante, asante. Bwana tunaingia ndani kwa Bigi. Nadhani Bigi tumemkuta na tumepata fursa kuongea naye mawili matatu. Bwana bro, asante sana kwa kuweza kunikaribisha ndani. Najua tujakupa taarifa, lakini pia ni kama tumekushtukiza kwa kifupi.
Ndio.
Hatukuweza kuandikia kwamba unaweza ukatukaribisha, lakini tunamshukuru Mungu tumefika, tumegonga na hatimaye tupo ndani. Mambo vipi Bigi?
Ah, mimi nipo, labda wewe unasemaje?
Mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzima kabisa. Mambo yanaendaje?
Ah, mimi nashukuru hivyo hivyo.